Wananchi Githurai Sub County, Mount Kenya, Kiambu County, mtetezi wa Matiang'i. Mimi nikuja hivi nikisema hivi, tukiongea mengi tutaharibu nchi yetu, tukizungumza sana tutaharibu utamu yetu. Utamu ni kitu ya maana. Utamu ni gani? Utamu ni uongozi wa 2027. Kwa sababu gani? Wananchi wanatarajia kujitokezea 2027 kuchagua kiongozi bora, kiongozi wa matendo na kiongozi mzuri kwa nchi ya Kenya. Ni nani huyu?
Ruto.
Kiongozi wa nchi ya Kenya anayetaka kura sasa wako wengi, lakini wa Kenya Gen Z tuko kwa nani?
William Ruto.
Tuko nyuma ya Fred Okengo Matiang'i.
William
Tukuje pole pole. Kwanza, je, serikali yetu ya Kenya inaongozwa na Mr. President William Samoei Ruto?
Doctor.
Na kuuliza ya kwamba kura watu wanachukulia wapi? Kwa sababu vijana wengi wanalia. Mimi kama K2 siku ya leo nikiwa hapa Githurai Sub County, vijana wanajiuliza aje wanafaa kuchukulia kura wapi? Kwa sababu Githurai Sub County hakuna mahali IEBC hiko ili vijana wachukue kura. Ukifika hapa unatumwa Ruiru. Na nyinyi mulisema ya kwamba vijana wachukue kura. Mimi nawauliza watachukulia wapi? Kwa sababu Githurai Sub County hakuna IEBC mahali inaonekana ili watu wachukue kura. Tuletee IEBC karibu hapa, watembee kila sub county, watu wachukue kura. Kama kutoka nyuma walikuwa wanatembea hata paka kwa makanisa siku ya Sunday. Naomba watu wachukue kura na serikali mtuletee IEBC, kwa sababu hiyo ndio ya maana. Vijana wachukue kura, wajiandikishe kwa wingi ili tukupeleke wewe William Samoei Ruto nyumbani. Angalia Mount Kenya, kwa sababu hiyo ndio nazingatia kwanza Central, kwa sababu ulipata kura mingi huku. Na saa hii nikijaribu kuangalia IEBC hakuna. Tuangalie hiyo kitu sana wananchi. Tukijaribu kuongea kwa mtandao, tukijaribu kuongea kwa media, tuambie serikali ileta IEBC watu wajiandikishe, kwa sababu tunataka 2027 kura ya haki na ukweli. Kitu kingine, ninaomba watu wa opposition musikane pamoja, tutembee pamoja, tutafute kura kwa wingi, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi kubwa sana. Hamujatembea muimalize. Musikuje ati Gachagua anatoka mlima anatembea mlima peke yake. Gachagua, tembea nchi yote, tembea nchi yote, tafuta kura ya opposition nchi yote.
Hiyo ni ukweli. Acha ukabila.
Raila alikuwa anatembea kila mahali, wewe tembea. Wakikuchapa tuko nyuma tunaangalia na tunakuja kwa kishindo. Matiang'i mahali huko, tembea, uko wapi?
Lala. Amelala.
Mimi kama K2 niko hapa na kutetea na sijakuona ukitokea. Tokea!
Amelala.
Kalonzo, toka huko Ukambani. Wacha kufanya kampeni kwenu sasa. Kimbia Kenya mzima. Wakenya wanawahitaji kama opposition. Sisi tunataka kiongozi bora anaye atafanya kazi na Wakenya, kwa sababu Wakenya tumehangaika sana na Wakenya wamelia. One by one. Kuna mbunge wenzangu alikuwa ameongea, ni vile ameondoka. Nataka kuaddress serikali, wananchi. Hakuna mama amesikia uchungu ya kuzaa miezi 9 asikie mtoto wake ameenda. Wanabunge, ni ukweli?
Ni ukweli.
Mama akizaa miezi 9 amebeba hiyo mimba, alikuwa na mauchungu sana ndiye apate huyo mtoto.
Anangojea mtoto. Order, members, order.
Wakati nimesikia mbunge wenzangu nikiingia kwa bunge saa hii, nimekasirika sana. Kama yeye ako na bibi kweli, anasalisha kweli, ana mbegu kweli, ama yeye ni tasa? Hiyo ndio kitu tunajiuliza ya kwamba mbunge Mwenye ako kwa siasa anatetea wananchi, kuna kitu hafai kuongea. Akisema hati hao watoto wavinywe, ni kumaanisha hata yeye asai. Siwezi kubaliana kitu kama hiyo. Mimi nasema ya kwamba kama wewe unapeana mbegu,
Mambo ni moto.
kama wewe unapeana mbegu, bibi anabeba kwa miezi 9, anazaa mtoto, huyo mtoto anafaa kuchungwa, sio kuuliwa tena. Never. Hiyo mimi kama K2 nimekataa. Hatuwezi ruhusu nchi yetu tuseme ati huyo mtoto akienda kuandamana ati president, ati serikali vinya. No, hata huyo serikali, huyo askari ni mtoto wa mama fulani. Alizaliwa na mama yake. Na mama yake si ati alizaa peke yake, alipata ndume hii mwanaume ikaweka mbegu ile huyu mtoto akakuja. Sasa mimi nimekosoa huyo mbunge ni vile ameenda. Nilikuwa na mauchungu sana ni vile sikuongea. Can you imagine ukifanya na mama pale ati mimba ati nimeshiba ati nimepata mtoto, unasherehekea unapiga makofi kwa kiti. Ukienda kwa hospitali unaenda unabeba katoto wako unasikia unafurahia, katoto kamelia mzuri. Alafu usikie mwingine akisema ati wavinyo. Never.
It can't
Nimekataa, never.
let the life
Tuko na tunataka baraka. Ni sawa sawa spika. Kitu kingine. Dakika kidogo tu. Niende Tanzania. Sijui wale watu Tanzania, Suluhu uliua Tanzania, umewapeana wakuje Kenya kwa sababu we mwenyewe ni gaidi kwa nchi yako. We mwenyewe ni gaidi kwa nchi yako. Sisi wa Kenya sio gaidi. Sisi ni wapenda amani. Napongeza sana, kuna ura alichukua usukani kutoka kwa serikali inaitwa Kinabaso. Huyo mwanajeshi amesema mzuri sana. Amepongeza Watanzania na akasema msikubali kunyang'anywa uongozi kutoka kwa mikono yenu na wakora. Wacha wakora wasichukue uongozi. Wananchi muangalie sana, kwa sababu huyo mama wa kwenu hapo Tanzania anasema Wakenya ndio walienda kuandamana Tanzania. Yaani huyo mama anatuonea aje kama Wakenya? Na sisi ngali tuko na serikali yetu na imenyamaza. Mimi nataka nikuambie mama wewe Suluhu, wewe simu miaka yako ya Tanzania hata hujakaa sana ukiwa kwa hiyo uongozi. Hiyo uongozi uliachiwa na umepora, utashinda. Wacha kuua vijana ukisema ni wa kwetu. Kama ni wa kwetu tuletee miri tuone. Kama ni wa kwetu tuletee. Usiwahi uwa watu wanafanya kazi kwenu. Hata sisi wa kwenu wanafanya kazi kwetu na wanachungwa na serikali ya Kenya, na sisi wa Kenya tunapenda amani.
tunawalinda.
Wana Kenya wote na walilia na waambia ya kwamba kwa moyo mkunjufu tukuje pamoja, tuchukue kura na serikali organize watu wachukue kura, peana ID free, kwa sababu bado ID haipeani free. Ili 2027 watu wa vote wapige kura. Asante sana wanabunge.
Thank you very much, K2.